Nzuri sana,
I know today is a good day,
siku ambayo tuko na hewa nzuri
a day with good weather.
na njoo kile tulichakula kuja kwenye tulikuja. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Yaani ukichagula wakupige makuni kukichwa ni kusema unapasha utoe kichwa yote mzima.
Amen.
Amen. Kwa hiyo Mungu abariki sana kwa kulitoa kuja hapa ijapokuwa majira.
May God bless you for your presence here.
Ndiyo, kabla sijaanza mafundisho yangu,
Before I begin this teaching,
labda wamoja wenu wanaanza kuuliza mchungaji yuko wapi?
maybe others are asking where the pastor is.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, kwa wale ambao walikuwa nasi mahali hapa kwa siku ya jana wanajua mchungaji yuko wapi.
For those who were here yesterday, they know where she is.
Kwa wale ambao wakukuwa pamoja nasi,
Those who are not with us,
mchungaji yuko pamoja nasi katika kiroho,
the pastor is with us spiritually,
lakini katika kimwili eko pamoja na mtoto wake.
but physically she's with her daughter.
Amen, amen, ambaye ni mtoto Marceline, ambaye anajifungua mtoto wa kiume
Amen. Marcelina, who just delivered a son there in Nebraska.
huko Nebraska, na njoo kwenye ambao alienda kumuona mtoto wake.
That's where she went.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ni habari ya furaha kwetu kanisa,
And that is a news of celebration for the church.
maana tunapokea tena watoto wetu na jamaa iko naenda naongezeka.
For the family continues to grow.
Amen, amen.
Amen.
Acha tumshangilie kwanza Mungu wetu kwa kutubariki na mtoto.
Let's clap for God for blessing us with a child.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tuko naendelea kumwombea na kuacha jamaa lote mzima katika mikono ya Bwana.
Truly, we continue to pray and leave the family in the hands of God.
Najua nyumba ya mchungaji Bilombele iko naendelea, iko na panuka.
I know the house of the pastor continues to grow.
Amen, amen. Iko mzuri sana.
Amen.
Wakati ulianza weko nakuita kaka,
It's a good thing when you grew up, they called you brother, and now they call you father, and then they call you grandpa.
kisha wanakuita baba, na baadaye wanakuita babu. Amen, amen.
Amen.
Ni baraka kubwa sana.
It's a huge blessing.
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ndiyo, Mungu wetu ni mwema
Truly, our God is good,
na eko pamoja nasi.
and He is with us.
Kumbe acha tumshukuru kwa baraka zote ambazo anaendelea kutupatia.
Let's thank Him for all the blessings He gave us.
Ndiyo, tutaenda na mafundisho yetu ya siku ya leo.
We'll continue with our teaching for today
Ni mafundisho ambayo Mungu anapenda tuzungumze na kanisa.
that the Lord wants us to share with the church.
Najua wakati wale wote ambao walikuja hapa kwa siku ya jana,
For those who were here yesterday,
tulienda kusikia mafundisho mzuri sana
we had a very good word
kutoka mzee ambaye alitufundisha juu ya agano
that taught us about covenant,
ambayo tuko nafanya katika maisha yetu.
the covenant we make in our lives.
Amen, amen.
Amen.
Wakatuambia kama kuna agano ambayo watu wanafanya katikati wao wenyewe,
He said there's a covenant between two people,
watu kwa watu, na kuna covenant ambayo inafanyika mtu na vitu,
a covenant between a person and a thing,
covenant ambayo inafanyika katikati ya shetani na mwanadamu,
a covenant between the devil and men,
na tena kukawa tena covenant ambayo tunafanya na Mungu wetu. Amen, amen.
and a covenant we make with God.
Na ndio ilikuwa ya muhimu sana ambayo ninatambuka ingine.
And that was the important one.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni mzuri kabisa kuchunga agano yetu
It's good to keep our covenant
tulifanya na Mungu wetu.
that we have with God.
Kwa siku ya leo tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 7 udogo wa 24 mpaka 27.
Today, we'll read Matthew 7:24 to 27.
Na neno tutakalo lizungumzia kwa siku ya leo
And our message for today
ni kuweka msingi imara juu ya ujenzi wa familia ya Kikristo.
will be to build a firm foundation in a Christian household.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema kwa siku ya leo tuko katikati ya manyumba yetu,
Today we're speaking about our households.
na njoo kwenye ambako Mungu alinipeleka tupate kuzungumzia kwa siku ya leo.
This is where God took me to discuss today.
Kwa hiyo tutaenda kusoma sisi wima tupate kusikia neno la Bwana
Therefore, we'll stand for the reading of the word.
kutoka kitabu cha Mathayo 7:24 mpaka 27.
Matthew 7:24 to 27.
Tunasoma Mathayo sura 4 24 hadi 27 kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, Isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Ilikuwa nini? Ikawa kubwa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana tulipewe simu, tunaweza kukaa.
We may take our seats.
Kwa siku ya leo tuko naenda nazungumzia juu ya kuweka msingi imara juu ya ujenzi wa familia ya Kikristo.
Today we're speaking about laying a good foundation over a Christian family.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Napenda munifuate vizuri,
I would like for you to follow me,
maana sio mara mingi ambayo nilifundisha mafundisho haya.
for not many times have I taught this teaching.
Najua mchungaji alisema mengi kuhusu hiyo, lakini Mungu alinipenda tena na mimi pia nipate kuingia katika mafundisho hayo kwa siku ya leo.
Amen. Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Kuweka msingi imara juu ya familia ya Ukristo.
To lay a good foundation for a strong Christian family.
Tunawashukuru ninyi wote ambao ni wazazi wako wanapatikana mahali hapa,
We thank you all who are parents in this place,
ambao wanaendelea kujenga manyumba yao katika njia ya Ukristo.
who continue to build your houses in a Christian way.
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Amen.
Ni kitu cha maana sana kuwa na jamaa,
It's very important to have a family,
maana bila kuwa na jamaa hakuna kitu kingine kitaweza kufanyika vizuri.
for without family, things won't go well.
Kama tuko hapa ni sababu ya mafamilia ambayo yanatufanya kuwa mahali hapa.
If we are here, it's because of our families.
Sasa kwa hiyo tutaenda kujifunza juu ya kulay a strong foundation juu ya familia ya Kikristo.
And now we'll learn about laying a strong foundation for a Christian family.
Tunajua katika familia,
We know that in the family
familia iko naunganika na watu tatu,
is composed by three people:
ambaye imekuwa ni baba, mama na watoto.
the father, mother, and children.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo katika hii watu tatu ambao nimetaja,
Among these three people I named,
kama tukiingia msociology, kuko ma structure ya mingi sana mafamilia katika societe,
there are many different structures of family in society,
lakini nitaenda kuitia katika kiwango kifupi tu.
but I will just make it brief.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema itasemea juu ya familia ndogo na familia kubwa.
There's a small family and a big family.
Amen. Ambayo inayoitwa nuclear family ni familia ndogo
Amen. A nuclear family is a small family
ambayo iko compose na baba, mama na watoto.
composed by mother, father, and children.
Na hiyo extended family ama famille étendue mu français
And an extended family
ni familia ambayo iko babu na wengine ambao wa majukuu na wengine wayomba, wa auntie na wengine. Hiyo ni familia iko étendue.
is a family that includes grandparents, uncles, grandchildren.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo ndio ambao mpangilio wa majamaa yetu gisi tulipangana katika ulimwengu, katika society tuko naishi.
And this is the structure of family here in society.
Katika sociology utasikia kama biti ya kuwa na familia
In sociology, you'll see that having a family
ni juu ya kuendelesha society ipate kuendelea.
is for the purpose of the prosperity of the nation.
Amen, amen.
Amen.
Ama ujamii upate kuendelea.
Or so the family can continue to grow.
Maana bila kuwa na familia watu hawatakuweko.
Because without lineage, people will not continue.
Kwa kusema society yetu ipate kuendelea,
So for our population to continue to grow, there has to be a family.
inabidi kuwa na familia. Watu wakizalana weko naenda naongezeka na ujamii uko naendelea.
People have to continue to give birth to multiply, and the family continues.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Na hiyo njoo ambayo Mungu alipenda kwa siku ya leo tupate kuzungumza juu ya kutia msingi bora juu ya familia yako ya Kikristo.
And this is what God wanted to talk about, laying a good foundation for your Christian family.
Manake tunaposema kuwa msingi bora, kuna misingi mingine aina nzuri.
When we say strong foundation, it's because there are other foundations that are not good.
Amen, amen.
Amen.
Na njoo kwa maana kwa siku ya leo tuko naingia katika manyumba yetu,
That's why today we're speaking about our families,
tuko najifunza yale ambayo Mungu anataka tuizungumzie kwa siku ya leo.
learning what the Lord wanted us to learn today.
Amen, amen.
Amen.
Tunasikia katika kitabu cha Mathayo 7:24 na mpaka 27.
We read in Matthew 24:27.
Huyu ni Yesu ambaye eko nazungumza na watu ama na mitume wake.
This is Jesus speaking to his disciples.
Akasema ya kama yeyote ambaye eko nasikia neno langu
He said, everyone who hears my words,
ama maneno yangu
or these words of mine,
na kuyashika na kuitia mupratiki,
and puts them into practice,
yeye anafananishwa na ule mtu mwenye akili.
is like a wise man
Kwa njia nyingine anasema mtu mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba.
who built his house on the rock.
Amen, amen. Ni kusema kuna kitu cha kwanza, mtu wa akili
Amen. Meaning it is a wise person
na kujenga nyumba, na nyumba yenye kujengwa juu ya mwamba.
that built a house that is built on the foundation of a rock.
Amen, amen. Ile vitu tunapasha kubishika sana.
Amen. This is something that we should pay attention to.
Mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba, asema ule anayeshika maneno yote ambayo Kristo alikuwa anafundisha
A person of wisdom builds a house on the rock, saying, the one who hears all the words that Christ taught
atafananishwa kuwa mtu ambaye mwenye hekima na akili
is like a wise person
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
who built their house on the rock.
Na wakati mvua ilifika,
The rain came down,
pepo mkubwa ikaja ikapiga nyumba hiyo,
the winds blew and beat against the house.
matonedo ikakuja kubwa sana,
The tornadoes came,
lakini hiyo nyumba haikuanguka,
yet it did not fall.
ilibakia pale pale.
It stayed in one place.
Sababu kani ilibakia mahali pale?
Why did it stay in that place?
Maana ilijengwa juu ya mwamba.
Because it had a strong foundation.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Kisha akasema ya kama kwa wale wote ambao weko nasikia neno langu lakini awalatie katika pratique,
And then he said, but everyone who hears my words, but do not put them into practice,
hawa watu wanafananishwa na mtu
they are compared to a person,
ambaye mtu anayekosa akili, asiyekuwa na busara, aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
one who is foolish, one who lacks knowledge, who built their house on sand.
Ni kusema kujenga nyumba, mtu asiyekuwa na busara
Meaning a person who lacks wisdom builds their house,
akajenga nyumba, lakini nyumba yake akaijenga juu ya mchanga.
but they built it on sand.
Na wakati mvua ikaja na pepo mkubwa ikasimama
The rain came and the winds blew,
na vitu vingine vikafika kupiganisha hiyo nyumba,
and many things that beat against the house.
na nyumba hiyo haikukawia,
The house did not last.
ikaanguka.
It fell and crashed down.
Na wakaongeza, Yesu akasema, akaongeza tena asema, na kuanguka kwa hiyo nyumba kukawa kubwa sana.
And Jesus included that the fall of this house was so great.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Tuko naongea juu ya kutia msingi bora juu ya nyumba ya Ukristo.
We are speaking about laying a good foundation for a Christian family.
Maana bila kutia msingi bora,
For without a strong foundation,
nyumba zetu zitaonekana katika njia isiyokuwa sambamba
our houses will be in ways that are not in alignment
na ule mtu ambaye Kristo anaenda kumwambia sema ni mtu mwenye hekima na akili
to the person that God defines as wise,
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
who built his house on the rock.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Wakati tunaposoma hii maandiko na kuyachunguza, utasikia kama hii maverse ine ambayo tunaenda kuyasoma hapa,
When we read scripture and we observe it, you will find that these four verses we read here, you will understand
tutaelewa ya kama yani wakati wa kujenga
that in the time of building,
inapashwa mtu kuchunguza vizuri sana.
one must observe really well.
Kuko makriteri ambayo mtu anapasha kuyafanya
There are certain criteria that must be fulfilled and followed
na kuifata juu ya ujenzi wake uwe nzuri.
to ensure the building is good.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema kujenga nyumba kunaomba mafungulo tatu ambayo mtu anapaswa kuconsider.
Meaning building a house Requires three keys that one must consider.
Kitu cha kwanza, mtu anapaswa kuconsider udongo.
The first one, you must consider the ground.
Amen, amen. Udongo ambapo utaenda kutia nyumba yako.
You must consider the ground that you'll build your house on.
Na kama ukisoma hii maandiko vizuri, utaenda kuelewa ya kama kitu kia pili cha mafaa katika ujenzi wa nyumba
And when you read scripture closely, you'll understand that the second important thing in building the house
ni mtu kuelewa materials ambayo anaenda kuchagua juu ya kujenga nyumba yake.
is understanding the materials to build the house with.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Kuchagua vyombo ambavyo utavitumia juu ya kujenga nyumba ipate kusimama.
Choosing the materials that you'll build a house that is strong with.
Na kitu cha mwisho cha tatu ama funguo ya tatu ni mjenzi.
And thirdly and lastly, the last key is the builder.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ni kusema katika manyumba yetu,
It's to say that in our houses,
katika majamaa yetu, maana sababu ya mafundisho yetu ni kutia msingi bora
in our family, for the reason of our teaching, is to create a firm foundation in order to build a Christian family that is strong.
juu ya kujenga familia ya Kikristo iliyokuwa na nguvu. Bwana tubariki sana.
God bless us.
Maana kama haujenge familia yako vizuri
For if you don't build your family well,
katika njia inayostahili ya Kikristo,
in a way that is a Christian way,
na kuanguka kwa hiyo nyumba
the fall of that house
kutakuwa kubwa sana.
will be very great.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema katika yote ambayo tuko nafanya kila wakati tunapokuja kanisani,
In everything we do as we come to church,
ni vitu vizuri tunapasha kuvitumikisha
there are important things to utilize in order to build our houses.
juu ya kujenga manyumba yetu. Bwana atubariki sana.
May God bless us.
Haleluya. Najua mko mnanifuata vizuri.
I believe you are following me.
Nasema kuna mafunguo tatu ya muhimu katika ujenzi.
I said there are three important keys in building.
Kitu cha kwanza ni udongo ambao unachagua utie nyumba yako.
The first one is the ground you choose to build your house on.
Cha pili ni materials ambayo unaenda kuchagua
Secondly, the materials you choose
juu ya kujenga hiyo nyumba.
to build that house.
Na cha tatu ni mwenye ambaye eko najenga nyumba.
And thirdly is the builder himself.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Tutaenda kushuka.
We'll go down.
Najua tukisema katika juu ya udongo,
I know when we speak about ground,
kila yeyote anafanya engineering ama engineer ambaye anafanya kazi yake ya uengineer, kabla ya kujenga nyumba, engineer anakuwaka na maana sana kuangalia hiyo hali
everyone who's an engineer, before building a house, engineer always observes the place to see if the building will stand well
kama hiyo building itaenda kusimama vizuri na itafanya miaka ya kutosha,
and if it will last for a long period of time.
na atajua urefu wa fondation ambayo inapasha kutiwa
They will know the height of the foundation
juu ya kumake sure ke hiyo building ipate kusimama kwa miaka.
to ensure the building stands.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ni kusema ya kama udongo unapasha kuwa udongo nzuri.
It's to say that the ground must be good.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kufuatana na maandiko ni kusema kama udongo wetu ni kusema ni mabwe.
In accordance to the Bible, it's the rocks.
Nyumba iwe juu ya mwamba
The house must be built on the rock
ambayo iko contraire na udongo mbaya
that is contrary to the bad soil or sand.
ambao ni mchanga. Bwana tubariki sana.
Amen.
Mchanga sio sehemu nzuri ya kujenga nyumba.
Sand is not a good place to build a house.
Lakini mwamba mahali kunapopatikana maibwe
But a place that has rocks
ni sehemu ambayo iko ngumu, iko nguvu sana.
is a place that is strong and firm, that when you build a house on it, the house will stand firm.
Unapopajenga nyumba, nyumba itasimama imara. Bwana tubariki sana.
God bless us.
Sawa sawa na manyumba yetu ya Ukristo, ikiwa kama unajenga nyumba yako ndani ya mafundisho inayoonekana kama vile mchanga,
Likewise, our Christian houses. If you build your house based on teachings that can be compared to sand,
kuna percentage mkubwa sana ya hiyo nyumba kuanguka.
there is a strong percentage of that house to collapse.
Lakini kama ukijenga unachagua udongo nzuri wa kujenga jamaa lako la Kikristo
But if you choose good ground to build your Christian family on,
na ukaitia juu ya mwamba, na hiyo nyumba iko na probability ya kuishi na kuishi masiku mingi.
and you put it on the rock, that house will probably live on for many years.
Kwa hiyo udongo ni kitu cha maana sana hapo tunapaswa kukiconsidere.
Therefore, the ground is crucial to considerate.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa kutia msingi imara juu ya kujenga mafamilia yetu, kunahitaji vitu ambavyo viko vinahitajika vya maana sana.
For a firm foundation to build our families, we require important things.
Ni sitafuata ile order ambayo gisi Biblia inasema pale,
I won't follow the order of the Bible there,
lakini nitaenda kupinduza kidogo order ya vile vitu ambavyo tunaenda kuvisoma hali hapa.
but I will flip them a little bit. The order of the things that we read here.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachohitajika katika ujenzi wa nyumba ya Ukristo,
Therefore, the first thing that is required in a Christian household,
inahitaji mjengaji mwenye hekima.
it requires a builder who is wise.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Mjengaji mwenye hekima.
A wise builder.
Katika majamaa yetu mjengaji mwenye hekima ni nani?
In our family, who is the wise builder?
Tumejua ya kama katika manyumba yetu mwenye anayejenga nyumba ni baba na mama.
We know that in our family, one who builds a house is typically the mother and father.
Ndio waandishi ambao wanaanza nyumba kuanza.
They're the ones that begin to build the house.
Kwa hiyo sisi wazazi tunahitajika kuwa babuilder benye kuwa na akili,
Therefore, as parents, we must be builders who are wise, builders who are intelligent, to ensure
batu benye kuwa na hekima juu ya kuhakikisha ya kama tunapotia msingi ya watoto wetu wakomale katika njia ya Kikristo,
that when we lay the foundation for our children, our Christian household,
wasije wakatoka katika njia hiyo na kuanza kuabudu miungu mingine.
that they don't leave this path and begin to worship other gods.
Bwana tubariki sana. Kwa hiyo ni kusema ni responsibility ya kila mzazi yeyote katika jamaa awe mjenzi mzuri.
Amen. Meaning it is our responsibility of every parent in the family to be a wise builder.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Awe mjenzi wa hekima.
To be a wise builder.
Maana kukosa hekima kufanya nyumba kuanguka, lakini kuwa na hekima kufanya mtu anajenga nyumba yake vizuri.
For the lack of wisdom will cause the collapse of the house. But wisdom will allow you to build a strong house.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Kwa hiyo ni responsibility
Therefore, it's the responsibility
ambayo wazazi wanapasha kujitia nguvu wawe wajenzi wenye hekima.
of the parents. They must strengthen themselves to be wise builders.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo itakuwa ni kitu cha kwanza.
That is our first point.
Kitu cha kwanza ni mjenzi ama mjengaji.
The first point is the builder.
Na mjengaji awe mjengaji wa hekima.
And the builder must be wise.
Wakati unapokaa na nyumba yako, tumia akili na busara juu ya kuhakikisha nyumba yako isije ikaanguka katika njia nyingine.
When you reject your house, use wisdom and knowledge to ensure that your house does not collapse in a different way.
Uwe mjengaji mwenye hekima.
Be a builder who is wise.
Sasa mjengaji wa hekima ni mtu ambaye eko najenga maisha, maproje, familia yake akaitia juu ya msingi uliokuwa imara,
A wise builder is someone who builds a life, their projects, family, they build it on a firm foundation,
msingi ambao hauwezi kutikisika.
a foundation that cannot be shaken.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Ni kusema kuwa na fondation iko strong.
Is to say to have a strong foundation.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Maana hawa watu wenye hekima awatie misingi yao
For these wise men, they don't build their foundation
juu ya udongo, lakini wanahakikisha wanachimba,
on sand, but they ensure that they build.
wanatia fondation ya mzuri
They lay a good foundation
kusudi ile nyumba isianguke.
in order for the house not to fall.
Bwana tubariki sana. Ni kusema kama unaitwa kuwa baba na wewe unakuwa unajitayarisha kuwa baba kesho, na wewe unajitayarisha kuwa mama kesho, inabidi uanze kujifunza kuwa mjenzi mwenye hekima.
Amen. If you are called a father and you're preparing to be a father tomorrow or preparing to be a mother tomorrow, you must learn to be a wise builder.
Bwana tubariki sana. Kuwa mjenzi mwenye kuwa na akili kusudi nyumba yako isiende kuanguka, na mwanguko utakuwa kubwa sana.
Amen. You must learn to be a wise builder that your house will not fall, and the fall will be very great.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Haleluya.
Amen.
Watu mwenye hekima anayejenga nyumba yake
Wise builders, when they build their house, they ensure
anaenda kuhakikisha ya kama anajenga, anachimba chini na anahakikisha msingi na masantimetra anashuka chini,
that they dig deep and ensure that their centimeters go down,
itafanya nyumba kusimama vizuri.
that the pillars will be strong and lay a firm foundation.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwenye asiyekuwa na akili
However, one who is foolish
atakuja anatia nyumba yake paka pale, anatia mabrike yulu ya nini ya udongo
will just put bricks on the soil
na anajenga nyumba.
and build their house.
Ndiyo itasimama, ndiyo takamo masiku kidogo, lakini tremblement kidogo kitikisa udongo, nyumba yako itakuwa ya kwanza kuanguka.
Yes, it will stand. Yes, it will stand for a short while. But when a small problem comes and hit the ground, your house will be first to collapse.
Bwana turehemu sana.
God have mercy.
Na ndio kwa maana napasha kuwa mjenzi ambaye ni mwenye akili.
That is why you must be a wise builder.
Unapoitwa kuwa baba na unapokuitwa kuwa mama, ufanye nguvu uwe na akili na hekima.
When you are called a father and you're called a mother, try your best to have wisdom and prudence.
Maana tunapokosa akili na hekima ndipo tunaenda kuangusha majamaa yetu na matatizo inaanza kuanza kutufata.
For by the lack of wisdom and prudence, that is when our families fall and are overwhelmed by many problems.
Sijue kama kanisa mnanifuata vizuri.
I don't understand. I don't know if you understand me.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kukosa hekima na akili kufanya manyumba ya Wakristo wengi kuanguka,
The lack of prudence and wisdom causes the houses of believers to fall, causes the children of God to leave the ways of God and to follow other things.
kufanya watoto wanaacha njia ya Mungu na kufuata vitu vingine. Bwana tubariki sana.
Amen.
Najua tuko na kanisa lenye kubarikiwa sana, kanisa ambalo linajaa watu wenye hekima na akili katika ujenzi wa manyumba yetu.
I know we have a blessed church, a church full of people with wisdom in building their houses.
Bwana tubariki sana.
Okay, amen.
Kwa hiyo foundation iko ya mzuri sana.
Therefore, foundation is very important.
Sasa katika context hii, builder ni kusema ni wewe na mie, mjenzi ni wewe na mie, baba na mama.
In this context, the builder is you and I. The builder is you and I, the father and mother.
Na tena tutaenda kuongeza tena na watoto nao pia wanaweza kuwa ni wasaidizi juu ya kujenga nyumba ipate kuendelea.
And we can also include children. They can be helper to build the house to continue.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Au jaonaka unajenga kitu kizuri, lakini ule uliasosia kukifanya kile kitu anakuja anakiharibisha.
Have you seen when you build a good thing, but the one you associated yourself with, they come to destroy it?
Ni sawasawa unamlea mtoto akishakomala miaka inakomea.
It's compared to raising a child. And when they grow up,
Mara mingi watoto wanapenda kutukorije kwa wakati mmoja,
many times they like to correct us, and other times
wakifikiria kama sisi wazazi hatufikiri vizuri.
thinking that we don't think well, have intelligence, even in America especially.
Ukiangalia hata hapa Marekani, watoto weko na kila wakati ifanya kosa haraka haraka watatafuta gisa kukorije.
Every time when a parent does something wrong, they're very quick to correct them.
Kumbe wajue kwamba kuko mambo mengine ambayo wewe mzazi unayajua zaidi kuliko gisi wanajua wao.
Not knowing there are other things as a parent, you know them more than the child.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Amen, amen. Ni kusema na watoto nao pia tutaweza kuwasosia katikati ya wajenzi.
Amen. It's to say even children, we must engage them in building.
Wewe unatusaidia juu ya kujenga manyumba yetu ipate kuendelea vizuri.
They're helping us build the house so it can continue forward.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Kwa hiyo
Therefore,
watu ambao weko na jenga
people who build,
ama wajenzi wenyewe weko na jenga manyumba wanapasha kuwa na akili.
builders who build their house must be wise.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema kama ukikosa akili uiombe kwa nani?
For the Bible says, if you lack wisdom, ask the Lord.
Uiombe kwa Mungu. Amen.
Amen.
Kama tukiangalia katika Biblia,
If you look in the Bible,
tuko na mtu mmoja ambaye alichaguliwa na Mungu kuwa mjenzi.
we have one person who was chosen to be a builder.
Kama ukisoma Kutoka 31, 11 mpaka 11,
If you will read Exodus 31, 1 to 11, you will hear
utaenda kusikia Bezaleli na Oholiab. Hawa watu ni watu ambao walichaguliwa
these people were people that were chosen
wakati wa kujenga hema ya Bwana.
at the time to build the temple of God.
Wakati Israeli alikuwa katikati ya jangwa,
When Israel was in the wilderness,
Mungu akaamua ya kama wapate kujenga hema.
God decided for them to build the Ark of the Covenant.
Na hiyo hema Mungu ndio alifanya design,
And the design for that ark,
akawaambia masantimetri yote gisi hema inapasha kuwa.
as well as the centimeters of that house, was given by God.
Sasa ilibidi watu ambao wenye akili na wenye hekima ili wapate kutimiza mission ya Mungu.
But it required people who had wisdom and knowledge to fulfill the mission of God.
Amen, amen. Kama Mungu anatupatia majamaa, ni kusema tuko mu mission ya Mungu.
If God has given us families, it is to say we're in the mission of God.
Mungu eko napenda atuone gisi tunatimiza mission yake vizuri.
God wants to see how we'll fulfill his mission.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sasa iko kama vile huyu Bezaleli na mwenzake ambao walichaguliwa juu ya kujenga hema ya Bwana.
It is as Bezalel that was chosen to build the Ark of the Lord.
Unaposoma Biblia utaenda kuelewa ya kama Biblia inawashuhudia ya kama walikuwa wetu wenye kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana
When you read the Bible, you will learn that the Bible testifies that there were many who were filled by the Spirit of God, and many intelligent people
na watu wenye akili, walikuwa na uwezo wa kuweza kuelewa vitu,
who had the ability to understand things, to learn the soil, to learn the environment in order to build the Ark of the Covenant of the Lord.
kujifunza udongo, kujifunza mazingira juu ya kujenga hema ya Bwana. Jina la Bwana tulipewe sifa.
Amen.
Na katika sio tu paka wamama ambao wanatajwa katika Biblia kuwa watu wa akili,
And it's not just them who were named as wise people,
lakini tunasikia kama vile wakina Debora na Abigaili naye pia anatajwa katikati wa mama wenye akili na hekima.
but we know Deborah and Abigail is named among those strong women.
Amen, amen. Na ndio kwa maana tuko nasema katika ujenzi wa nyumba
Amen. And that is why we say in the building of a house, don't just look at the father or look at someone else,
usiangalie paka baba, usiangalie mtu mwingine, lakini ujue sema ni responsibility ya wewe pamoja na baba,
but see that it is your own responsibility along with the father or the father and the mother,
ama wewe baba na mama pamoja na watoto juu ya kujenga nyumba na kutia msingi mzuri juu ya watoto atakaokomea.
along with the children to lay a firm foundation.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni juu ya kipande cha ule ambao mjenzi awe mjenzi wa hekima.
Amen.
Na kitu cha pili tunasema juu ya udongo.
And secondly, we speak about the ground.
Katika mafundisho haya katika kitabu cha Mathayo 7:24 na udongo wake 27,
In Matthew 7:24, we see that the ground
tunasikia sema udongo ambao Kristo alienda kutupa mfano,
that Christ gave an example on,
akatuambia sema mfano kujenga nyumba inapasha ijengwe juu ya mwamba.
he said that it must be built on a rock.
Amen, amen.
Amen.
Asema hiyo nyumba inajengwa juu ya mwamba
That a house that is built on a rock will stand firm.
itasimama imara. Hata wakati mpepo mkuu anapokuja, hiyo nyumba itasimama imara.
Even when the strong winds come, that house will stand firm.
Kwa hiyo katika manyumba yetu sisi wajenzi
Therefore, in our houses as builders,
hatutaenda kujenga manyumba yetu juu ya mchanga, lakini tutatafuta sehemu iliyokuwa ngumu juu ya kujenga manyumba yetu.
we won't build our houses on sand, but we'll find a hard place to build our house.
Na hiyo sehemu tunapaswa kujenga manyumba yetu ni kujenga juu ya mwamba, na mwamba huo ni Yesu Kristo.
And the place that we must build our house is to build it on the rock. And this rock is Jesus Christ.
Haleluya. Ni kusema unapojenga nyumba yako juu ya Yesu Kristo, juu ya maprinsipa ya Yesu Kristo, ile nyumba itaendelea vizuri.
Amen. When you build your house on Jesus Christ, on the principles of Jesus Christ, the house will continue in good faith.
Hamtakuwa na matatizo mengi sana, maana nyumba iko guidée na maprinsipa ya Yesu Kristo.
It will not have many problems. For the house it coincides with the principles of God.
Yesu Kristo ndiyo ambayo ni udongo ambako kunajengwa nyumba hiyo.
Jesus is the firm ground that builds that house.
Kila nyumba yote ambayo inayojengwa kama ijengwe na Mungu wetu, Biblia imetuambia sema ule mjenzi anaponda muda wake bure.
Every house that is built, if it is not built on Christ, the Bible says that builder is wasting their time.
Haleluya.
Amen.
Tunapojenga manyumba yetu bila Yesu Kristo, tunajenga nyumba ambayo iko juu ya mchanga, itaenda kuanguka.
When we build our houses without Jesus, we build our houses on sand. It will collapse.
Na ndio kwa maana kwa wakati mmoja unakuta unakomalisha watoto, wakati walikuwa wadogo, walikuwa watoto watiifu sana, walikuwa nasikia maneno yote uko unasema, walikuwa nasoma neno la Bwana.
And that is why in other times, you find that you raise your children when they were young, they were very obedient. They listened to your advice. They read the word of God.
Lakini kwa wakati mmoja shetani anakuja kuwaponya, kuwachukua na kuwapeleka mbali.
But at a certain period, the enemy came to take them from you and to bring them far.
Unakuta mtoto alikomalisha mzuri, anaanza kuwa mdroge, anaanza kunywa pombe, anaanza kufanya vitu tofauti.
You find the child that you raised well start to take drugs, start to drink, start to do various things.
Sababu kani ni nini?
The reason is
Ni kusema kuna uzoea ama kuna udhaifu ambao sisi wazazi tulifanya kuliko kuchunga watoto wetu na nyumba yetu ipate kuendelea kukaa juu ya mwamba, tukamwachia shetani akachukua mmoja wetu na kuwapeleka mbali.
there is a kind of weakness that as parents we had. Instead of raising our children and our houses to continue to be on the rock, we allowed the enemy to take some of our family members and take them far away.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Katika manyumba yetu, acha manyumba yetu jengwe juu ya mwamba Yesu Kristo.
In our family, may our family be built on the rock, Jesus Christ.
Acha Yesu Kristo awe fondation ya manyumba yetu.
May Jesus be the foundation of our house.
Hata wakati mtoto anaanza kuwa rebel, anaanza kukimbia,
Even when your child becomes rebellious and flees,
maana unasimama juu ya mwamba imara Yesu Kristo,
for you are on the rock that is Jesus, you will go on your knees and pray for that child, and Jesus will return them.
utapiga magoti na kumwombea ule mtoto, Yesu Kristo atamrudisha tena. Haleluya.
Amen.
Maana nyumba inayokaa Katika msingi wa Yesu Kristo ni nyumba ambayo iko imara, ni nyumba ya kusimama vizuri.
For a house that is on the rock of Jesus Christ is a house that is firm. It is a house that is firm and stable.
Maana ule anapita mbele kuongoza hiyo nyumba ni mtu mwenye akili, ni mtu ambaye anajua kutambua majira na nyakati.
For the one who leads that house is one who is wise, is one who knows seasons and times,
Anajua ninapowacha watoto wangu kwenda bila Yesu Kristo kutakuwa mwanguko mkubwa sana ndani ya jamaa langu.
is one who knows if I leave my children to go without Jesus, there will be a great collapse in my family.
Maana yeye ni mtu wa akili na mwenye hekima, ataacha jamaa lake lote nzima likae juu ya mwamba Yesu Kristo, ili tukomale sisi wote na watoto wetu tuko nafanya mapenzi ya Mungu wetu.
For they're one who is wise and intelligent. They will allow their family to be on the rock, Jesus Christ, to grow with our children as we do the will of our God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Unapotoka katika kutoka, wakati ulikuwa watu watumwa katika dhambi, Mungu alitupatia kwa neema yake tukatoka na watoto wetu.
When you leave, when we were in sin, by the grace of God, God brought us with our children.
Kwa hiyo sisi kama vile wajenzi, acha tuwe na akili.
Therefore, as builders, let us be intelligent.
Mtu wa akili ni mtu ambaye eko anajifunza nini ambaye iko nafanyika katika jamaa yake,
An intelligent person knows what's happening in their house.
juu ya kumkaribisha Yesu Kristo
To allow Jesus to be their helper.
apate kuja kumsaidia. Kama unaposoma kitabu cha Psalm,
If you read Psalms,
utasikia Daudi yuko anasema ya kama kweli kweli Yesu Kristo yeye ni mwamba wangu,
you will find David saying, truly Jesus is my firm foundation, and he is my salvation.
tena yeye ni wokovu wangu, sitatikisika.
I will not be shaken.
Amen, amen.
Amen.
Nyumba ambayo inakaa ndani ya Yesu Kristo
A house that is built on Jesus Christ
inaamini kama Yesu Kristo ndiyo mwamba ambao
believes that Jesus is the firm foundation that they step their feet on.
wanakaa wanatia miguu yao, hawana na hoga wa kutetemeka, maana tumaini yao ni Yesu Kristo.
They have no fear to be shaken, for their hope is in Jesus.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo udongo mkubwa ambayo tuko nao juu ya kujenga manyumba yetu ni Yesu Kristo.
Therefore, the ground that we have to build our houses on is Jesus Christ.
Bwana tubariki sana. Haleluya.
Amen.
Sasa tuende katika materials ama vyombo.
Let's look at the materials.
Kama wewe uko baba, uko mama na mtoto katika nyumba,
If you're a father, a mother, or a child in the house, there are certain materials that are required
kuna vyombo ambavyo vinahitajika vitakontribute juu ya ujenzi wa nyumba ipate kwenda vizuri.
that will contribute to the building of that house.
Na bila hilo materials nyumba haitasimama, hakutaonekana kuwa nyumba.
Without those materials, that house will not stand. The house won't be standing.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Nitafundisha katika njia ambayo Roho Mtakatifu anapenda nifundishe.
I'll teach in a way that the Holy Spirit is guiding me.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kunahitajika vyombo ama vifaa ambavyo tunavyovihitaji juu ya kujenga nyumba ipate kusimama.
It requires materials, materials of quality, to build a house in order to stand.
Tunapokaa katika hii building hii, kama tukiangalia vizuri tutaona ya kama vinayofanya hii building kusimama
When you sit in this building, if we look closely, we'll find that what allows this building to stand is the different pillars.
ni vyombo tofauti tofauti, sio tu chombo kimoja.
It's not just one material.
Kama ukiangalia hapa utaona sema kuna kiuma ambacho kinasimama pale.
If you look there, you will see that there is a pillar standing there.
Sijua kama unakiona hii kiuma hiki kwa hapa.
I don't know if you see it.
Hii kiuma kinafanya hii nyumba iwe na nguvu sana.
That pillar that is there is allowing the house to be strong.
Na tukiangalia pembeni kuna maibwe ambayo inaenda ama kuna mambao ambayo inaenda kutiliwa juu ya kufanya hii building ipate kusimama.
And if you look to the side, there are other instruments that are there to allow this building to stand.
Mambao inatiliwa juu na chini, na hapa tena chini kuna mbao ingine, lakini chini ya chini utakuta kuko sima na mablock ambayo inaenda kujenga juu kufanya hii building ipate kusimama.
There are rocks on top and bottom. And at the bottom, we also have other woods. And at the bottom, underneath, you'll find that there's cement and certain blocks to allow this building to stand.
Bwana tubariki sana. Bwana tubariki sana. Ni kusema katika ujenzi wa nyumba kunahitaji vyombo tofauti tofauti juu ya kuhakikisha ya kama hiyo nyumba ipate kusimama na ionekane kuwa nyumba.
Amen. It is to say in the building of a house, it requires certain instruments to ensure that that house stands firmly.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na katika vile vyombo katika manyumba yetu ya Kristo, chombo cha kwanza ambacho unastahili kuwa nacho na hatustahili kukikosa, kitu cha kwanza ni upendo.
And amongst those materials in our Christian family, the first material that is required that you should not lack is the instrument of love.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Upendo ni chombo ambacho kiko cha maana sana katika ujenzi wa nyumba.
Love is a very valuable material in the house, in the family.
Nyumba ambayo inayokosa upendo, ile nyumba haitaendelea.
A family that lacks love will not continue.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ijapokuwa ma comportement, ma activité, vitu mtaweza kufanya,
Though the different activities and comportments without love, the house will not stand.
bila upendo hiyo nyumba haitaweza kusimama. Bwana tubariki sana. So mnajua wakati mnaanza kama wale ba vijana ambao yuko natafuta ku fiancé na wengine ambao ishakuwa fiancé,
Amen. You know, for young people who are looking to be engaged in wives and husbands, the beginning is always good.
mwanzo unakuwa mzuri sana. Amen. Amen, amen.
Amen.
Nadhani ukiangalia message yote yote ikifika kumisha atakuwa paka I love you.
I believe if you look at the messages, all of them are about I love you.
Anaandika anaandika kumisho I love you so much.
They write at the end, they say, I love you so much.
Anaandika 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 kumisho paka kuko nini? I love you so much.
They write everything, and at the end they say, I love you so much.
Kama unakatala uende urudie kuma message ulikuwa unatuma.
If you reject, go back and look at your messages.
Amen, amen.
Amen.
Nadhani utahakikisha sema nasema ukweli.
I believe you'll ensure that I'm speaking the truth.
Ni kusema ya kama upendo katikati ya jamaa ndio kitu ambayo material ya mzuri sana ambayo iko nafanya nyumba kuendelea mbele.
It's to say love in the family is a very good material that allows the family to continue.
Baba na mama wapendane,
Mother and father must love each other.
mke apende mume wake, mume na yeye ampende mke wake kwa nguvu sana, na watoto wapende wazazi wao.
Husband must love their wives. Wives must love their husbands. And children love your parents.
Katika nyumba muna upendo, ni nyumba ambayo iko naishi katika usalama, ni nyumba inasimama vizuri, na Yesu Kristo yuko anajitapia hiyo nyumba
In the family that has love, it is a family that lives in peace. It is a family that stands firmly. And Jesus boasts over the house.
sana.
Amen.
Ni kusema unapokosa upendo katika nyumba yako, ni wewe unafanya nyumba yako kusimama
It's to say when you lack love in that house, you're causing your house to stand on sand.
juu ya mchanga. Ni kusema una add materials ambayo haistahili kunyumba yako.
You're adding materials that are not supposed to be on your house.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Iko sawa vile mtu ambaye anajenga nyumba lakini anabeba miti ya kutia kunyumba anaingiza katika essence.
It is as someone who built a house, but then they take the trees and they put it on
Unajua essence, gas,
gasoline.
ukitia gasoline mkumiti itakamata kule.
When you put gasoline on the trees, it will catch fire.
Sasa ukitia kunyumba kuko danger mkubwa sana ya hiyo nyumba kubamba moto, na ikibamba moto kila mmoja anaanza kukimbia.
But when you put it on the house, it is very dangerous for that house to burn. And when that house is burned, everyone will start to flee.
Ni sawasawa katika nyumba ya Wakristo.
It's compared to the house of Christians.
Tunapokosa upendo, kila mmoja anaanza kupenda kukimbia kwenda nje, maana hiyo nyumba ina na upendo.
When we lack love, everyone wants to flee that house, for that house lacks love.
Bwana tubariki sana.
God help us.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Nyumba ya Wakristo inayokaa kati juu ya mwamba Yesu Kristo ni nyumba ambayo inatembea katika upendo.
A house of believers that is built on Christ Jesus is a house that walks in love.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maana tujue ya kama Biblia katika Yohana wa kwanza chapitre 4 à 8, Biblia imetuambia ya kama kila yeyote ambaye asiyependa,
Let us know that in 1 John 4 to 8, 4 and 8, the Bible tells us that whosoever does not love, whosoever does not love,
kila yeyote asiyependa, huyu mtu asimjue Mungu.
does not love another, does not know God.
Amen, amen.
Amen.
Lakini yule ambaye anapenda anamjua Mungu, maana Mungu ni nani?
But the one who loves knows God. For God is love.
Ni upendo. Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hawezi kupana upendo nje
You cannot give love outside if inside of your house there is no love.
kama ndani ya nyumba yako hamuna upendo. Sijui kama unanisikia vizuri sana.
I don't know if you're listening.
Hata ukionekana kuwa mzuri kwa watu wengine, lakini aoneshe upendo wa watu ambao uko katika nyumba yako,
Even if you appear good to your family, to other people, but if you don't show love to the people in your family, all the work you do outside is in vain before Jesus.
kazi yote uko nafanya nje haina na mafao mbele ya Yesu Kristo. Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana. Kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa sana, maana upendo ni fondation ambayo ya umoja.
Therefore, love is very crucial. For love is the foundation of unity.
Maana pahali panapopatikana upendo pana umoja, pana tabasamu, watoto wako na furaha, watoto wanajitapia wazazi wao.
For where there is love, there is unity. There is smiling. Children are rejoicing. Children are boasting over their parents.
Sijui kama uko nasikia mzuri sana.
Are you understanding?
Kama uko unapenda wajitapie wewe kwa mzazi mzuri, uwe good builder, uwe mjengaji wa akili.
If you want them to boast over you as a good parent, you must be a good builder. Be a wise builder.
Wakati utakapoenda kwako kunyumba yako, ujiandae kuwa mama na baba mzuri atakayependa jamaa lake.
When you go to your house, prepare to be a good and good father and mother who will love their family.
Sasa kama upende watu wa jamaa yako,
But if you don't love the people of your family, why did you want to be a father?
kwa nini ulipenda kuwa baba? Kwa nini ulipenda kuwa mama?
Why did you want to be a mother?
Ni vizuri ungebakia kuwa célibataire.
Maybe you should have stayed celibate.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama wewe hujue kupenda, ni kusema kama unapasha kuwa célibataire.
If you don't know to love, it's better to be single.
Maana célibataire eko na nguvu ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo, hakuna kitu kinachomzuia.
For singleness, you can preach the gospel of Jesus. There is nothing that is blocking you.
Hallelujah.
Amen.
Nadhani mnajua nyinyi wote wakati mlikuwa wa célibataire, au hujaoa hujaolewa, ulikuwa unasikia uhuru kumtukuza Mungu wako.
I believe when we were all single, you were not yet married. You felt the freedom to praise God and worship Him.
Lakini sasa una peke yako, uko na watoto na jamaa yako.
But now you're no longer on your own. You have children and your family.
Mungu yuko anakuita kuwa mjenzi wa hekima,
You must be a wise builder.
mjenzi wa akili.
A wise and intelligent builder.
Mjenzi wa akili ni yule ambaye anayeongoza nyumba yake katika upendo.
An intelligent builder leads their house in love.
Na material ya pili, najua kuko message mkubwa sana juu ya upendo, nitakuwa na mnani.
And the second material,
Kitu cha pili, mjenzi mzuri anayejenga anapasha kuwa na chombo nzuri zaidi lililokuwa ni neno la Bwana.
a wise builder builds. They must have a strong instrument, which is the word of God.
Amen, amen.
Amen.
Yaani kusema ukipenda kujenga, kutia fondation mzuri ya jamaa lako ya Kikristo,
If you want to lay a strong foundation for your family,
acha jamaa lako lijengwe juu ya neno la Bwana.
may your family be built on the word of God.
Hallelujah.
Amen.
Maana inasaidia juu ya kukomalisha watu katika kiroho.
For it helps to grow spiritually.
Watoto wako wakomale wanamjua Mungu.
Your children must grow knowing God.
Watoto wako wakomale wanampenda Mungu.
Your children will grow loving God.
Kwa wale ambao weko na watoto wao na weko na wapeleka kanisani, acha Bwana awabariki sana.
For those who have children and they take them to church, may God bless you.
Hallelujah.
Amen.
Ile mko nafanya sio kazi bure.
What you are doing is not in vain.
Mko nafanya kazi mkubwa sana.
You are doing a great thing.
Maana sio watu wengi ambao wana convince watoto wao kumfuata Yesu Kristo, kuambia sema Yesu Kristo ndio njia ya kweli na uzima.
For not many people can convince their children to follow Jesus, to tell them Jesus is the true way in life.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo inabidi watoto wetu wajifunze neno la Bwana.
Therefore, our children must learn the word of God.
Maana tunapoangalia Solomoni na mtoto wake, alikuwa anamfundisha.
For when we observe Solomon and his son, he would teach him.
Akamfundisha kama
He would teach him saying that the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
kuogopa Mungu ndio mwanzo wa hekima. Maana hiyo ndio mafundisho ambayo tunapaswa kuwa nayo na watoto wetu.
That's the teaching we must teach our children.
Kujua ya kama watoto wao wakimwogopa Mungu.
Know that children must fear God.
Amen, amen.
Amen.
Kumwogopa Mungu sio kama vile Halloween.
Fearing God is not like
Unakuta kiskeleti cha nani cha plastiki kinatikisika, kinakupatia boka.
Halloween, you find the skeleton and they're shaking, and that gives you fear.
Mungu wetu atogopeshake.
God does not give us fear in that way.
Kumwogopa Mungu ni kufuata maagizo yake.
But fearing God is following his instruction, to follow the instruction of God.
Watoto wafuate maagizo ya Bwana. Amen, amen.
Amen.
Maana tunakaa juu ya mwamba, mwamba Yesu Kristo.
For we dwell on the rock, the rock who is Jesus.
Inabidi sisi na watoto wetu tufuate maagizo ya Mungu wetu.
We and our children must follow the instructions of our God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Hiyo ni kitu cha maana sana ambacho tunapaswa kukitia mawazo sana.
This is an important thing to follow.
Na kitu cha tatu ambacho kitakuwa ni cha mwisho,
And the third thing that will be last,
kusupportana, support and encouragement.
to support and encourage.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema kusaidiana na kutiana moyo.
Support and encourage each other.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Najua muda umesha kwenda, tutamaliza.
I know time has gone. We'll conclude.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kusaidiana na kutiana moyo.
Supporting and encouraging.
Acha niwaambie wapendwa, katika nyakati tuko naenda,
Let me tell you, in the seasons we're in,
aina nyakati nzuri,
they're not good seasons.
ni nyakati mbaya sana.
They're very bad seasons.
Sasa kama amjue kusaidiana katika jamaa
If you don't know to help each other in the family and encourage each other,
na kutiana moyo, wengi wetu watashindwa.
many of us will fail.
Wengi wetu wataishi maisha ya poverty yenye ambayo hamkustahili kuishi.
Many of us will live lives of poverty, lives that you weren't supposed to live.
Napenda kanisa munifuate vizuri sana.
I want the church to follow me.
Support and encouragement ni kitu cha mafaa sana katika jamaa ya watu ambao wanataka kuendelea.
Support and encouragement is very important in the family of people who want to continue forward.
Maana bila support na bila kuwa na mtu ambaye anakujali, kuku mwanguko mkubwa sana wa jamaa lile kuanguka.
For without support and without someone who cares for you, there is a huge percentage of the family to collapse.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika nyakati hii tunaishi, ulimwengu unatangulisha watu kulaumu
In these times we're living in, the world likes to,
kuliko kusupport. Sio kama unanifuata mzuri sana.
amen, likes to condemn instead of supporting.
Kulaumu katika jamaa hailete maendeleo.
Likes to condemn each other in the family.
which does not bring prosperity and progress, but support and encouragement allows us to straighten ourselves and to follow the way that is right in order to lead the family well.
Lakini support na encouragement inasaidia mtu kujinyorosha na kufuata njia ambayo anapasha kwenda juu ya kuongoza nyumba ipate kwenda vizuri. Sio kama unanifuata mzuri sana.
Are you following?
Hallelujah.
Amen.
Support and encouragement ni kitu cha maana sana.
Support and encouragement is very crucial.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Acha niwaambie mfano sana.
Let me give you an example.
Wakati nilikomala, najua kwanza Mungu apewe sifa.
When I grew up, praise be to God,
Maana tunakomala tunafika kona hii miaka tuko wazima.
for we came to this age and we're still alive.
Nadhani kama ukiangalia gisi watu wakuwa ambao wanakaa hapa gisi walikomala,
If you look at how many people grew up, life was very difficult.
maisha ilikuwa magumu sana. Kulikuwa matatizo makubwa sana.
There were many sufferings.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Lakini Mungu apewe sifa, maana wazazi wote walijitoa kusaidiana juu tuweko kwa siku ya leo.
But praise be to God, for our parents supported each other, that we can be here today.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Support iko ya mzuri sana.
Support is very important.
Imagine mtoto ananyamba mavi,
Imagine a child defecates and you hear it, you smell it,
unasikia inanuka, lakini niko nachunga mama atoke kukazi akuje achange mtoto diaper.
but you're waiting for the mother to come from work to change the child's diaper.
Eske ninafanya vizuri?
Do you think you're doing a good thing?
Niko mjenzi mzuri?
Are you a good builder?
Vijana wanaopenda kuingia katika ndoa, hii ni alama mzuri.
Young people who want to enter marriage, is this a good thing?
Sijui kama mko mnanifuata kanisa la Bwana.
I don't know if you're following Church of God.
Hallelujah.
Amen.
Maana tradition yetu ilituambia ya kama kuchangia diaper ni kazi ya mama.
For tradition taught us that changing the diaper is a job for the woman.
Sasa hapa sasa wamama tunawatuma kwa makazi kuleta makuta.
But now mothers are also going to work.
Sasa vitakuwaje?
How will it be if a child poops?
Mtoto akijinyambia mwisho atapata vidonda.
Afterwards, they'll be sick.
Na ukienda kwa hospitali batamchunguza mtoto asema kuko mambo iko nafanyika hapa.
And if you take them to the hospital, they will observe the child and say something is not going right.
Mwisho atakuletea ba child support.
And afterwards, they'll bring you child support.
Kuingia munyumba yako kuangalia wapi watoto wanalala.
They'll bring you CPS to check where the children are sleeping.
Sababu gani?
Why?
Juu ya kukosa support.
Because there's the lack of support.
Hallelujah.
Amen.
Acha nikwambie mfano.
Let me give you an example.
Unajua wakati tulikuwa na mtoto zaidi sisi wa baba, kwa kitu cha mzuri sana bali nilijifunzaka wakati niko nakomea.
You know, as fathers, there's something important I learned.
Bakanipatia, unaona, batakupatia responsibility ya kubakia na mtoto.
They give you the responsibility to take care of your child.
Kitu cha kwanza ni kumulisha na kumwangalia kuhakikisha kama mtoto manguo yake iko sawa.
The first thing is to feed them and to ensure that your child is well dressed.
Sasa wakati baba uko unapiganisha juu ya kupiga tu uji huu upige mzuri
And as a father, when you're making porridge for the child so that you can feed your child, God bless us.
juu upate kumulisha mtoto. Bwana tubariki sana. Nakumbuka wakati mmoja niko najifunza juu ya kupika uji ya mtoto.
I remember one time I was learning to make porridge for my child.
Hii ni example ya mzuri, tipika mzuri sana.
This is a very good example.
Sikuwa najua kale kile ya maji
I didn't know how to calculate the water and how much flour I should put in there.
na wingi ya bunga napasha kutia mchungu. Nikapika chungu, nikamkumbe naongeza maji ya mingi, tena naongeza na bunge ya mingi sana.
And I took the pot and I put too much water. And then I also added more flour.
Baadaye nikajikuta na uji mwingi sana.
And afterwards, I found that it was a lot of porridge.
Watu bariki sana.
God bless us.
Yaani auivi haraka haraka, unakuwa nguvu, unachanganyikiwa sana.
And it was not well cooked. It was very hard and I was confused.
Deja ikakuwa leso kwangu, asema kumbe
And it was a huge lesson to me that it's really good to learn.
ni vizuri kujifunza. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia nyumbani hata kwenye tulikomala,
See, even when we grew up,
hatukuwa nakula mauji ya mzuri sana.
we didn't eat such good porridge.
Wengine walikuwa nakula ni ya muoko.
Other times we eat porridge out of,
Ukapiga bui inakuwa na vimba inapanda juu.
when you ate porridge, it would be very big.
Inaanza kumwangika.
And sometimes it would pour over.
Mungu apewe sifa juu watoto walikomala tu vizuri.
Praise be to God because our children grew up well.
Maestomae kuwapata problem.
Their stomachs didn't have any issues.
Amen, amen. Ninalisha mtoto, utakuta mtoto kama unaniacha tumbo inapata na kule inapita kule mbele.
You will feed your child and you'll see their stomach grow so big.
Sababu kani?
Why?
Tumbo inavimba mara sijue kala kila kulisha mtoto.
Because you didn't know how much to give your child.
Mama anakuta kuna kuta tumbo. Ni nini tumbo ya mtoto inavimba hivi?
You say, how come my child's stomach is swollen?
Maana mtoto alikuwa analia sana.
Because the child was crying a lot.
Kwa kumnyamazisha inapasha mulisha shibe sana juu apate kulala usingizi.
And you fed them too much. Amen.
Kumbe una intoxicate mtoto.
Amen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Kusaidiana ni kitu cha maana sana katika jamaa.
Helping each other is crucial in the family.
Hapana kuacha kusaidia
Don't stop helping your children.
watoto wako. Saidia watoto waende kwenye shule.
Help your children prepare for school.
Saidia watoto kuwavika manguo.
Help dress them.
Hata wakati mama ana na wakati,
Even when the mother doesn't have time, Jump in, for you are a wise and good builder.
jump in. Maana wewe uko mjenzi mzuri sana. Hallelujah.
Amen.
Jump in kumsaidia watoto waende kwenye shule.
Jump in to help the children go to school.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na kitu cha mwisho, najua nishapita madakika nadhani mnaanza kusema huko.
And lastly, I know I've reached my minutes.
Na nilikuwa napenda kama mngenipatia hata energy ta, lakini amkunipatia energy ta.
Amen.
Mnanipatia dakika 40 kama na ngapi. Bwana tubariki sana.
Amen.
Kitu kingine kizuri sana,
The last thing
taking care of each other.
is taking care of each other.
Amen, amen.
Amen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Acha niwaambie, kama mchunge bwana yako mzuri,
Let me tell you, if you don't take care of your husband well, he will die before you.
atakufa mbele yako. Sijui kama unanisikia mzuri wa mama.
I don't know if you're listening, mothers.
Mama mnakuwa unanisikia mzuri?
Are you listening, women?
Mama baba nifuate tena mzuri, juu unasema mambo ya kuchunga baba.
They're no longer listening because I told them about caring for their husband.
Mko unanifuata mzuri?
Are you following?
Niko nasema mambo ya kumchunga baba.
I'm speaking about caring for your husband.
Kama umchunge baba vizuri, atakufa mapema.
If you don't care for your husband well, they will die early.
Bengine wa mama they don't care because government itabakia kuwasaidia.
Other mothers, they don't care, for the government will stay helping them.
Njoo vile wa mama wa Kristo.
Is that how Christian women should be?
Amen wa mama.
Amen, wives.
Mnapenda tukufe juu mbakie msupport ya government?
Do you want us to die early so you can be supported by the government?
Eh? Kumbe care iko ya mzuri ku take care each other.
Therefore, taking care of each other is important.
Mulee mume wako vizuri juu kusudi asife mapema.
Care for your husband well, that they don't die early.
Sababu kanasema juu ya mume kwa haraka haraka.
Why do I say this?
Kama ukifanya kwa wale kunafanya manani ma application juu ya beni walikuwa wanafundisha pale kwa ya nini mzee walisema ni nini juu ya ma life insurance ndio vile
If you are listening about others teaching about life insurance, if you apply,
ukienda ku apply we baba nadhani patakuwa na mapoint interrogation ya mingi sana.
as a father, I believe they'll have many questions for you.
Sijui kama unanifuata mzuri sana.
Are you following?
Lakini mama akiapply haraka haraka wanamubeba.
But if the mother applies, it's very quick.
Uniulize juu ya nini?
Why? Ask me why.
Sababu bamama wanajitunza mzuri sana kuliko sisi wa baba.
Because women take care of themselves well, even more than us fathers.
Amen, amen.
Amen.
Akilia tumbo inalia, yo tumbo tumbo.
If they cry, their stomach hurts, they cry and cry.
Bababa tutakimbia naye haraka haraka kumpeleka kwa hospitali.
And as a father, we'll go quickly to take them to the hospital.
Lakini bababa ba mingi sana hata tumbo iko na muluma, iko na ikala nayo paka vile.
But many husbands, even when their stomach hurts, they'll just stay with their hurting.
Sio kama unanifuata mzuri sana.
I don't know if you're following.
Muwaulize kwanza, eske unaendaka na kwa hospitali?
You'll ask them, do you want to go to the hospital?
Mimi nadhani nafanya kama ni miaka 5 sijui kama napita kwa hospitali.
I believe it's been 5 years and I haven't gone to the hospital.
Mnasikia deja danger iko pale?
You see how dangerous that is.
Baba mnasikia danger iko pale?
Mothers, you see how dangerous that is.
Baba baendaka kwa hospitali.
Husbands oftentimes don't go to the hospital.
Sio kusema beko na mabiceps ya nguvu sana.
It's not because they're very strong health-wise.
Mwili ni mwili.
The body is just the body.
Kama umshauri kwenda kwa hospitali,
If you don't advise them to go to the hospital, you'll stay a widow.
utabakia mama mjane. Watu bariki sana.
Amen.
Amen, amen wa mama.
Amen.
Muwapeleke wa baba kwa hospitali, muwaforce kwenda kwa hospitali.
Force your husbands to the hospital.
Kama nakatala kuwewe mwambie hata uende wewe hata flu shot.
If they refuse, say, go even get a flu shot.
Maana ni kweli tuna maumivu ya mingi atubambi yake.
For truly we face many pains that we don't tell you about.
Maana tulifundishwa kama ukimwambia mama udhaifu utaonekana sawa vile mtu asiyekuwa na nguvu.
Because we're taught that if you tell your wife your weakness, you'll feel like someone who's not strong.
Kuleana ni mzuri sana, maana sababu kani mama unaweza kumuumiza baba, baba anakuwa kimya atasema.
But care is important because a father can be hurt and won't say anything.
Na njoo kwenye siasa iko naenda naongeza sema to ya wa baba kufa haraka kuko percentage ya mingi sana.
That's why even science says the percentage of early death in men is higher.
Alafu kama nakosea mama, mama analia. Yo, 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 yo.
If a man wrongs a man, the woman complains.
Anaenda kutafuta misaada kwa kumsaidia.
They'll go find other help elsewhere.
Msiasi deja kule tu kulia kutosha machozi kunatosha pressure yote ilikuwa ndani ya mwili wake.
Even that weeping releases the pressure and the stress in their body.
Lakini baba ali yake.
But the father does not weep.
Tuchungane vizuri katika Marekani tunakuja.
Let's take care of each other well in this America.
Tukianza kupigania juu ya pesa na vitu vingine, sisi hatuna wajenzi wazuri.
If you start fighting over finances and other things, we won't be good builders.
Sisi hatuna wajenzi ambao wa hekima wanaojenga manyumba yetu juu ya mwamba Yesu Kristo.
We won't be wise builders who build their houses on the rock Jesus Christ.
Hallelujah. Maana unaposikia Samueli mama yake mke wa Solomoni eko namfundisha mtoto wake, mke ambaye anapasha kuwa naye.
For when you hear the wife of Rachel,
Mke mzuri anapasha kuwa hivi.
amen, a good wife must be like this.
Ni mtu wa hekima, ni mtu mwenye nguvu, Ni wa kufanya hivi.
They are wise women. They're like this. They do this.
Anajali mume wake.
They care for their husbands.
Bwana tubariki sana. Mimi nakuwaka kontra ya kusema kama tunaoana na weye
Amen. I always say, if I marry you,
ama unaoana na baba, ni mzuri tuko natembea sisi wote tunafanana sawa, tuko sawa.
or if you marry someone, it's important for us to walk together as one.
Sijui kama unanifuata mzuri.
Amen.
Kanisa la Mungu unanifuata mzuri wa baba na mama.
Church of God, are you following?
Napenda kumaliza niwaombee mrudi nyumbani. Hapana, uko natembea na mke yako na waza sasa vile ni mwenye ambaye eko na kufuata, mwenye ambaye anatoka kwenye alikuwa anakolopa building.
Don't just walk and your wife is following you behind you. They're dragging from where they came mopping a building.
Sijui kama uko unanifuata mzuri sana.
Amen.
Kama mimi navala koti na hakikisha mke yangu anavala vizuri.
If I'm wearing a suit, I want to make sure my wife is dressed well.
Amen, amen.
Amen.
Na mimi kama mimi mama sasa wa mama ndio alishakuwa na fashion.
And the mothers are full of fashion.
Manguo yao iko ya bei ya cheap sana.
They have many expensive clothes.
Sasa uko unatembea na bwana yako, anaonekana sasa ni shoferi wako ambaye yuko anakutembeza kwa gari.
So you're walking with your husband. They look like your chauffeur who's driving you.
Mko unanifuata mzuri?
Are you following?
Hakikisha sema mume yako anaonekana vizuri.
Ensure that your husband also looks good.
Akivala vibaya mkokote mrudishe.
If they dress bad, pull them.
Au vale vizuri.
Say you're not dressing well.
Amen, amen. Because you are taking care of each other.
Amen. For you're taking care of each other.
Kuhakikisha sema nyinyi wote mnaonekana vizuri.
Ensure that both of you look well presented.
Amen, amen.
Amen.
Mlishaona mama anajipenda mzuri, anatia makiaji na vitu vingine.
Have you seen a woman beautify themselves with great makeup and whatnot?
Lakini papa anaonekana sawa ni driver wa Uber ambaye yuko anaenda kumpeleka fasi yuko naenda.
But the father looks like an Uber driver.
Haina sawa.
It's not a good thing.
Wajenzi wazuri wanajenga vitu katika msingi mzuri.
Good builders build on a firm foundation.
Muwale, muleane vizuri katika manyumba yenu.
Take care of each other in your house.
Pesa haitatupeleka fasi nyingine.
Money won't take us in other places.
Mashauri ya ku social media hayataweza kuleta furaha.
The advices from social media won't bring us joy.
Furaha mkubwa iko ndani ya Yesu Kristo.
The great joy comes in Jesus.
Sameheaneni wakati matatizo yanafika.
Forgive each other when trouble comes.
Wakati unapokosa pesa, kumbuka sema baba, wakati nilikuwa kambini, najua wewe ndio ulitanguliaka.
When you lack finances, remember your husband, when we were back home, I know you're the one that came here first.
Mwile kambi ulikuwa mtu wa kwanza kufanya kuwa na shop.
You are the first one to have a shop.
Deja namwambia sema baba, najua hata hapa Marekani uko na uwezo, utaweza tu.
And say, husband, I know here, even here, you have the ability, you can do it.
Usilie, vyote vitawezekana.
Do not weep, all is possible.
Hata mimi nilikuwa mwenye ambaye mwenye kuchoka mabili nazunguka.
Even though I was tired because of bills, I feel power enter me.
Nasikia nguvu inanikuja sasa. Natia tena munani mu accelerator.
And I have been accelerated so that I can continue driving my house to continue forward.
Juu kusudi nipate kuendelesha nyumba ipate kuendelea mbele. Lakini ukianza kuniambia sasa wewe na wewe uko pumbafu wa nguvu sana.
But if you tell me, oh, you are also foolish.
Angalia kijana fulani anaendelesha nyumba yake vizuri, lakini wewe unashindwa.
Look at this person, kept their house well, but you have failed.
Inashindwa maana mwili unachoka.
Truly, I have failed, for the body is tired.
Hallelujah.
Amen.
Mtiane moyo.
Encourage each other.
Kumwambia tu nina hata wakati akiwaambia sasa inakuwa sema mwambie tu Yesu Kristo yuko pamoja nasi.
Just say, Jesus is with us.
Tuko juu ya nani? Ya mwamba Yesu Kristo.
We are on the rock, Jesus Christ.
Mambo yote itakuwa sawa.
All will be well.
Usinungunike.
Do not be sad.
Hiyo mabili tutailipa tu, iko tu sawa.
The bills will be paid. Everything will work out.
Amen, amen. Lakini najua nipitia mama hapa sasa wakisema kwenda kuprison mama anaanza kutangulia mbele kama nifunge unifunge mie. Mungu abariki sana wa mama.
May God bless the mothers.
Mungu abariki sana wa baba.
May God bless the fathers for taking care of the family to continue.
Kwa kuchunga majamaa yote iko naendelea mpaka na leo hii. Tunawashukuru kwa kuleta watoto wenu ndani ya kanisa.
We thank you all for bringing your children to the church.
Hii kazi mko nafanya haitapita bure.
This work you are doing will not pass in vain.
Mko nafanya kazi mzuri sana.
You are doing a great work.
Tupendaneni katika manyumba yetu.
Let's love each other in our families.
Tutabasamu, hapana kuwa paka na sura ya kufunga.
Let's have laughter. Don't just shut your face.
Wakati sura yako inaanza kufunga, kumbuka Yesu Kristo yuko na kuangalia na macho.
Remember, Jesus is looking at you.
Uko nafunga sura yako juu ya nini?
Why are you closing your face in anger?
Unataka kuharibu nyumba yako na hasira?
Do you want to destroy your house with anger?
Onesha tabasamu.
Show laughter.
Mwimbaji Keka anasema kama unapotabasamu unaonekanaka vizuri sana.
The singer said, when you sing, you also appear very nice, very beautiful.
Amen, amen. Maana sura ya mtu asiyetabasamu inaogopesha kila wakati wote.
For the face of one who does not smile brings fear to many people, even in your house.
Hata kama unachukua mnyumba yenu, umshukuru Mungu wenu.
Thank God.
Hata tusimame wima tupate kumuomba Mungu wetu.
Let us stand on our feet. Let's pray.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Mungu awabariki sana kwa kuwa uvumilivu.
God bless you for your patience.
Tutaenda kuomba na kuacha katika mikono ya Bwana ili Bwana apate kuwalinda na kuwasaidia katika manyumba yenu na kuwapatia furaha yake.
We'll stand and leave ourselves in the hand of God for God to protect you and help you, and God to give you your joy.
Bwana waweza wote na Mwokozi wetu,